Nyie watu tucheke pamoja. Sitaki kucheka kwa sauti, yuko pale sebuleni.
Hi guys, mambo, habari zenu, mnaendeleaje? Bila shaka mko salama. Nami pia namshukuru Mungu. Karibu sana wageni wote. Welcome guys. I thank God I am fine. And video ya leo hii mchanganyiko. Guys, I have a mixed video today. Hapa naandaa juisi. Kwanza kabisa ninaandaa hizo apple za kijani, natoa maganda yake. Hizi apple za kijani zinasaidia kuleta uchachu fulani hivi. Guys, this green apple, it helps to bring this sour taste. Kwa hiyo hapo nina green apple, nina red apple, nina apple mbili ya kijani na nyekundu, na hiyo tangawizi, ginger. I also have grapes na hizo zinaitwaje? Zinaitwa nini? Nimesahau. Grapes. Zabibu fresh na sukari ya brown. Okay, na sukari ya brown unaweka kitu kijiko kidogo, usiweke nyingi ili tu kupata ladha kidogo, kwa sababu nitaongeza maji, lazima utamu utaondoka. Halafu pia unaweka ndimu. Guys, you add lemon or lime, ndimu au limao inafaa. Hii inaleta ladha pia nzuri na inakuongezea hamu. It brings appetite guys. Inaondoa ile kichefuchefu nini, eh? So it brings this appetite. Kwa hiyo baada ya kukamulia, unaweza ukaweka tu hiyo kama ni ndogo hiyo moja, you can put this small, or if it's small you just put one. Okay? Alafu unaweka maji, add water and then una blend, unaisaga mpaka ilainike. Hakikisha imekuwa smooth. Blend it to smooth kwa muda tu kidogo. Haya, wengine huwa wanapenda kuchuja, wengine hawapendi kuchuja, lakini mimi hii sikuichuja. Guys, some of people they like to sieve it, but for me I didn't sieve. It's just like that. I didn't sieve it. Halafu baadaye nikachukua beetroot, sijui inaitwaje kwa kizungu. Niliongeza beetroot baadaye guys, ili kupata rangi. Unaona hiyo beetroot hapo, niliweka kwa ajili ya rangi tu kidogo kidogo tu niliweka kwa sababu ilikuwa na rangi hiyo. Unaona hiyo rangi sikuipenda, so I wanted to add this beetroot for color, just for color guys, because I added very little. Then I mixed it up, nikaivuruga tena. So unaona hiyo rangi inayokuja sasa iko vizuri. Can you see the color now guys? It looks great. If you want more color you can add more beetroot if you want. Haya, next I said this is mixed video. Nilisema hii video mchanganyiko. Hii inaandaa achari, chutney. Nina kitunguu saumu, nina pilipili, nina ndimu na hayo majani yanaitwaje, celery, parsley, kitu kama hicho. Halafu nina nazi, hiyo nazi hiyo. Guys, I also have what? I have coconut, I have garlic, I have that chili, green chili and parsley. And also this lemon, also salt na chumvi pia unaweka. Ukiblend vizuri unapata hiyo color. Guys, if you don't add lemon it will not taste good. Add lemon for good taste. Weka lemon kwa taste nzuri. Okay? Haya, mimi nilikuwa naonja hapo. I was tasting it. It was so nice. I really like it. It's yummy.
Ina uchachu chachu tamu, lakini ina ladha ya ndimu na ile apple ile ya kijani inaleta ladha fulani hivi.
You guys, nacheka, I'm laughing. When I made this kachori, I didn't know if it would taste very nice, and it was so nice. I will give the recipe. It's very Silly recipe.
Tucheke pamoja.
Nilitengeneza yani kwa ujinga ujinga tu yani, lakini kilitoka kitu kitamu sana.
Sitaki kucheka kwa sauti, yuko pale sebuleni. Yaani mi nikajua hii chutney nimeweka nyingi sana, nijua watu watakula kidogo alafu nitarudisha kwenye friji. Kala hiyo. Hai, kala yote. Kageuza juisi. Huyo nimeshangaa, nimemuuliza pale, hey, pale pale nimwambia, hey, umekula yote hii chutney ipo, ni nzuri. Jamani. Hey, katia fora. Kamaliza fyu na vikachori vinne. Kamaliza vyote. Hai, jaribuni jamani. Unajua kidogo nimwambie, yani wewe una hatari wewe. Lakini ndio hivyo, bosi wako utamwambiaje? Asante kwa kuangalia, tuonane tena wakati ujao. Hai, nimecheka kimoyo moyo.
Guys, nisisahau hii recipe ya kachori nitawaletea guys, eh? I'll bring you the recipe of this kachori because I didn't expect it would be this nice. See you soon.